Kwa hiyo nataka kusema msimu huu bwana, pale mlipokaa kwenye hizi mechi mbili hamtoki, hamchomoki.
Hatuondoki. Hata hivi sasa Tanzania ikasema kwamba bwana, ili kupisha zoezi wa sensa ligi ishe leo, Simba bingwa.
Sasa siku 6 tu.
Ndo ligi iishe hapa ili kila mtu ahesabiwe. Mtu gani?
Simba bingwa.
Simba bingwa. Sisi tunakamata pale juu. Na tukikala pale msimu uliopita hatujakala pale juu. Hii msimu tumeanza tumekala juu mechi wa kwanza, mechi tumefuatana nayo tumekala juu, mechi inakuja tunaenda tena kukala juu. Hii msimu watugee tu kombe yetu, ikiwezekana atugee advance ya zawadi. Ikianza mzunguko
Kwa sababu dirisha la usajili halijaisha, mnaweza mkaitumia zaidi eh?
Sasa tena dirisha haija, chuma inateremuka ya juu.
Nani?
Mwana Kongo anakuya pale bala.
Kongole mwingine.
Mtu kuchapa.
Nani?
Watu wanamjua Siza Lobi
Manzoki.
Manzoki.
Kumbe deal done.
Yule mtu anateremka pale. Sasa fikiria utafanisha na kitu gani? Sasa kama wenzetu wamesajili wachezaji, mazoezi ya kukimbia tu warm up kaumia mpaka leo.
Nani huyo?
Kambole.
Kumbe aliumia kwenye mazoezi.
Kukimbia tu mwenye mazoezi mtu ameumia.
Punch.
Pancha. Sasa sisi tulisema msajili wachezaji, wenzetu mnasajili wazee.
Unamjua Kambole kweli?
Namjua.
Chuma kile unaambiwa.
Mechi 46 goli 2. Jinsi alitoka. Wenzetu ndio wamekamatana naye. Mchezaji yule kama Kambole ukicheza naye football, ukimchezea faulu, neno ataongea ni laana kwako.
Kwa sababu
Mtu mzima. Akikwambia we kijana utaona kweli. Shangaa wewe ndio football inaishia pale, kwa sababu ile neno la kuingia mtu mzima jinsi akiongea kitu inaingia ndani inakukamata. Sasa sisi wachezaji wetu unaona jinsi unaona wachezaji watoto ndogo,
Kwenye mmesajili vijana, wenzenu wamesajili watu wazima.
Watu wazima. Kabla wa mazoezi ile saa 12 mwenye asubuhi lazima wote jua kupata vitamin D.
Wote wanatoka.
Jua muda ya jua, muda ya jua, ile jua mwenye asubuhi ikisha ndio wanafanya mazoezi.
Kwa hiyo Dennis Nkane kuna mtu anamsindikizaga na mtwaga asubuhi pale.
Pale inabidi Nkane asalimie shikamoo yote wachezaji. Asipokamatana nayo hiyo anaondolewa mwenye timu. Respect zate, amuna tena respect mchezaji.
Haya bwana. Kuna hii style ambayo wachezaji wengi wa Kongo wakifunga au kwenye battle fulani akiwin huwa wanaifanya. Tumemuona huyu Henock Inonga Baka alipambana sana na Fiston Mayele. Akati ana nanili Fiston anatolewa, yeye anabaki, akaipiga ile style. Lakini pia juzi kwenye mechi ya dabi Simba na Yanga, Mayele alifunga goli 2. Mayele na Yannick Bangala wakawa wanatumia style ile ile kumsindikiza Henock Inonga Baka. Ile style huwa ina maana gani?
Unaongelea juu ya fimbo. Ni kati ya kadansie maarufu sana kule Kongo. Fimbo ile unakuwa unachapa hivi. Ni kati ya kadansie maarufu sana pale Kongo, ilitungwa na mmoja kati ya wasanii wakubwa anaitwa Felix Wazekwa. Alitunga inaitwa Fimbo, akatoa wimbo inaitwa Fimbo, ilikuwa 2015. Nakumbuka Kongo ilishatokaga rekodi pale Kongo, kati ya wimbo zilifanya kizuri sana Kongo 2015 ilikuwa Fimbo, ilikuwa Selfie ile ya Kofi, alafu palikuwa na Kata Fumbwa ya mtu gani ya Werrason. Hizi wimbo tatu ndio zilifanya kizuri sana. Fimbo ikiwemo. Fimbo maana yake ni mujeledi, kutandika, kuchapa. Sasa Felix alitunga hii wimbo, alafu hii wimbo akawa ni kama ameielekeza juu ya hamasa ya kusupport timu ya taifa wa Kongo Leopards. Na style yake ya kucheza ndo ile kama unakuwa unachapa. Watu wakaipokea kizuri, wachezaji wakaipokea kizuri, Washabiki pia tukapokeana nayo kizuri sana na watu wengine wakaweza kupokeana nayo kizuri sana. Kwa wachezaji wakawa wanaibeba, kila timu ya taifa ya Kongo ikawa ikishinda, basi style wa kushangilia inakuwa ni ile ya kubinaka fimbo, wanacheza fimbo ndio imeenda jinsi unaona. Mtu gani Shishimbi alikuwa anakamatana nayo, Deo Kanda alikuwa anakamatana nayo, huyu mtu tunaongea
Mayele.
Sasa Mayele anoa kwake.
Kuna ile ya hivi na kuna
Inonga ndo tunaweza kusema ameifanya kuwa popular.
Kwa Tanzania.
Watu wengi alikuwa anafanya ila watu walikuwa wanachukulia kawaida, ila Inonga sasa ndo amekuya sasa ili kuishibisha. Na unaona hata jinsi siku kutokea Yanga wamekamata matokeo, hata wale bakongole wenzie wanaenda kumutania kwa kuweka ile style le danse du fimbo. Kwa ni style kali sana na naamini itaishi sana. Fikiria hii mwaka tangu 2015 hii jinsi tunaongea leo 2000
na 22.
Bado kila mtu anaimba fimbo, kila mtu ana na ni wimbo ambao inampaga jeuri sana Felix Wazekwa. Hata ile kwenda kombe ya dunia Felix Wazekwa tena pia akashirikisha wasanii wengi sana akiwemo Koffi ambaye ni msanii wanaye ugomvi naye ya juu, Werrason, JB Mpiana, wakina Innoss'B, Fally, Ferre Gola, wasanii wengi sana Kongo wote, vizazi yote kuanzia ile wa watu ya juu, kati na hawa vijana ambao wanaibukia sasa hivi. Ni fimbu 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 fimbu. Napenda sana jinsi na ambayo naona pia na hata wachezaji wengine wa Tanzania wanaungana na Bakongole kuweka ile style kali sana. We mwenyewe uipende baba.
Hata mimi mwenyewe sijui.
Basi ndio jinsi ambayo iko pale le danse du fimbu.
Kuna enda kuwa na Fiston Mayele upande wa Young Africans, kunaenda kuwa na Cesar Lobi Manzoki upande wa Simba Sport. Wote hawa ni Makongole, tuseme Makongolizi. Unaona nani akichukua kiatu cha ubingwa msimu huu au akigombea, nani atamaliza akiwa na goli nyingi kumshinda mwenzake?
Mama, yule Manzoki bara. Yule Manzoki ni bara. Ilifika muda ligi ya Uganda alikuwa kabla hajaanza kucheza mechi anapewa football yake. Kwamba huyu mtu lazima akamatane na hat trick. Assist nyingi alikamata yeye, goli mengi alikamata yeye. Lakini Fiston alikuwa na assist ngapi? Hata tano azifiki. Goli yenyewe alizidiwa na kweli Fiston akuzidiwa na Mpole. Ndio umulinganishe na Lobi Manzoki. Manzoki anaweza kumwacha Fiston hata mechi 10 atangulie.
Kweli?
Mechi 10 atangulie. Timu ya Afrika ya Kati imemchukua yule acheze timu yake wa taifa. Sio kwa sababu ana nafasi Kongo. Wamemulipa pakebele, bapesie pakebele. Wamemupa hela mengi sana ili aweze kukamatana na ile timu. Kwa nini wasichukue mtu mwingine? Kwanza ni mdogo. Hata 25 hajakamata. Manzoki ni mdogo. Mayele atangulie mechi 10 na penalty juu na magoli offside apewe. Alafu Manzoki aanze mwendo jinsi utaona.
Huyo ni Cesar Lobi Manzoki.
Manzoki Ni bara.
moto mwingine.
Siku ile pale jinsi Yanga wanacheza na Vipers alikuwa anaangalia anacheka tu. Sasa sabu yake alifunga goli dakika ya kwanza, sabu yake mtu ambaye anamweka sabu alifunga goli dakika ya kwanza. Ye. Sasa anafunga goli mechi haijaanza.
Mechi haijaanza anafunga goli.
Tayari ashaweka kamba. Ni bara sana.
Hivi ndio ikatokea kwa sababu dirisha la usajili halijafungwa. Akaenda upande wa Yanga. Itakuwaje?
Hawana pake. Hawana ila kukamatana naye.
Wewe.
Manzoki akienda Yanga mimi tena kumpokea airport kumsindikiza.
Kwamba Yanga
hawana pake ya kuchukua ile mchezaji. Yeye mwenyewe damu yake Simba. Anapenda Simba. Huwezi peleka timu ambayo hata mwenye ramani wa Afrika hamuna.
Yeah?
Timu ambao hata mkutano mkubwa wa football imefanyika hapa hata mwaliko hajapatana nayo. Aende juu ya nini? Watu hawajui.
Hawezi kamatana nayo, anaenda matimu yule kama sio Simba basi unaongelea juu ya Ahli, mwenye Zamalek, Wydad, ndio matimu ambayo yeye anacheza. Sio timu ambao kajitahidi sana mashindano nje ya Tanzania ni Mapinduzi. Hamuna kitu namna hiyo.
Wewe ni MC wa shughuli mbalimbali. Harusi, send off zote unapiga.
Kasolo kitchen party.
Kasoro kitchen party. Sasa si ndo send off? Au send off inakuwaje?
Tofauti.
Inakuwa tofauti? Basi mimi mshamba. Utofauti wako wewe na ma MC wengine wa Bongo ni upi?
Nafanya sherehe yangu kwa muda sana. Kitu watu wanapenda, alafu ni mtu ambaye ratiba yangu naipeleka. Unajua watu wengi wamekalili kwamba sherehe ratiba itaenda hivi, si watu wakishaingia pale watafanya kitu gani, watafanya labda keki, watafanya labda utambulisho, sijui mwenye keki, mwenye champagne, mwenye zawadi, mwenye chakula, mimi tofauti. Sasa nikaingia ile tukio ambayo unategemea kwanza nayo, mimi ndo nikamaliza nayo. Tukio ile ya kumaliza nayo mimi ndo nikaanza nayo. Alafu mwisho wa siku huwaga inasaidia sana ku manage time kwa watu wao wanapenda sana. Na burudani wa kutosha sana. Watu wanafurahi, watu wanaenjoy. MC Petit pia ni mkarimu sana. Hii ni kitu ambao wateja wangu wanapenda. Asilimia kubwa ya wateja wangu mi wamegeuka mafrendi wangu. Mpaka leo tunaongea. Tuko bia tofauti na watu wengine. Kazi ikiisha na mkataba imeisha, bye bye. Kama jinsi ambao wenzetu wanafanya. Ila hiyo ndio tofauti mkubwa sana wa Petit.
Petit, mtu akitaka kukukodi kwenye harusi yake anakupataje?
Kwenye mitandao ya jamii natumia MC Petit Events juu ya masuala wa kazi ya event. Ndio natumia hiyo MC Petit Event, na nashukuru Mungu mimi nimezunguka mkoa nyingi sana Tanzania juu ya kazi ya MC. Maisha yangu inatembea juu ya MC. Ni kazi naheshimu sana. Ni kazi, hamuna kazi nafanya na enjoy hata nikafanya bure.
Ufanye bure? Mimi basi kwenye harusi yangu tuje ufanye bure. Nishapata MC jamani wa harusi bado bwana.
Ni kazi ambao hata nikiwa na stress huwezi elewa. Kama jinsi umeona jinsi tulifungwa nikafanya kazi ya bie. Kwa sababu inatoka mwenye ndani wangu wa moyo wangu. Napenda sana. Wateja wangu wenyewe wanajua.
MC Petit Event. Hakuna underscore, hakuna dot.
MC Petit kitu gani? Ni MC Petit underscore event, kitu ya namna hiyo. Alafu ile page nyingine ndo naweka maswala yangu wa football, maswala wa radio.
Ya mpira.
Sana sana ni radio na football.
MC Petit underscore event.
Petit Events, yes. Nafanya, naendelea kufanya, naendelea kujifunza kwa watu ambao wanafanya hii kazi. Nashukuru Mungu iko bien.
Nani role model wako kwa hapa Tanzania upande wa ma MC?
Swali ngumu. Swali ngumu sana.
Ngumu sana. Umeanza kufanya muda gani wa MC?
Hata sio zamani sana. Nafikiri mwaka 3 hivi 4 nafanya. Na mtu alinisaidia MC Pilipili nilimfuata, akanisaidia, akanikamata mkono, pita hivi, pita hivi, pita hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Jinsi ndo nikawa hivi. MC Luvanda pia amenisaidia, Garabi pia ni watu ambao nilikuwa naangalia mtu yani yuko on top. Sasa hawa nataka ndio watu wanisaidie, nifanye, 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 nifanye hivi. Utaki kujifunza kwa watu walioshindwa. Tunajifunza juu ya watu ambao wako
Juu.
Wako juu, na utakuwa juu.
Yes, bana nilikuwa na MC Petit, shabiki kindakindaki wa Simba Sport.
Tumemaliza eh?
Tumemaliza.
Okay, sijaoa.
Au kuna
Juu ya family hujaongea.
Is your family? Hujaoa?
Sijakamata, bado sijakamata mke.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Sijakamata mke. Unajua mi watu wengi wanaita mwanaume mwema, mwana mobali ya mwindu.
Mwanaume ambaye najitunza tangu nizaliwe sijailala na mwanamke.
Acha uongo.
Ah, kweli.
Kwa hiyo unataka kusemaje sasa? Funguka, unataka kusemaje?
MC Petit mwanaume mwema, tangu nazaliwa sijailala na mwanamke. Kwa sababu gani? Ile inaitwa tendo ya ndoa. Nitafanyaje tendo ya ndoa nikiwa siko mwenye ndoa?
Ndoa.
Nasubiri ndoa. Kwa mke yangu popote vile ambayo uko, MC Petit na kutunzia. Hata kama wewe umewahi, najua tu ni mapito ya dunia, ila Petit na kutunzia kwali wa juu sana.
Bana, nilikuwa na MC Petit, shabiki kindakindaki wa Simba Sport. Ameweza kutuelezea mambo mengi, historia yake ya kwa nini anaipenda Simba Sport na sio zile timu nyingine 15 zinazoshiriki NBC Premier League, lakini ametupa ufafanuzi mzuri kuhusiana na ile style ambayo wachezaji wa Kikongo huwa wakishinda huwa wanaitumia. Tuliwahi kumuona Henock Inonga Baka, Fiston Mayele na Yannick Bangala wakiifanya, lakini tulikuwa hatujui nini maana yake au ilianzia wapi. MC Petit ameweza kutu ufafanuzi. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera ni Jumanne Makambi, unaweza kuniita professional player. Hii ni BOIPLUS TV kwa upande wa YouTube unaweza kusubscribe, lakini pia BOIPLUS Media kwa upande wa Instagram unaweza kutufollow kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.